Kama kawa, mimi naitwa Nico Smart, hiyo ni Buagric TV. Kabla yote kisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yawe yente yechu yechu. Mimi bado naendelea kupiga mastori na watoto wakali, watoto wazuri waliokuwepo mkoani Morogoro, si ndio bwana, mpaka kieleweke. Na tayari nipo na mabinti hapa, so time hii hapa napiga nao mastori, utawafahamu ni akina nani, kutokea wapi na vitu gani ambavyo mimi naendelea kwao. Mambo mzima, uko poa?
Poa. Mzima. Uko poa.
Mambo yako uko poa?
Safi. Niko poa.
Mimi naitwa Nico Smart, unaitwa Sia nani?
Sia. Sia Stefan Kibaja.
Sia Stefan Kibaja, uko SUA mwaka ngapi?
SUA mwaka wa kwanza semista ya pili.
Unasomea kozi gani?
Bachelor of Aquaculture.
Kitu gani kimekuvutia mpaka kuja kusomea aquaculture?
Si kwetu ni wafugaji na tunafuga vitu vingi vingi, kuna ndege, kuna ng'ombe. Kwa hiyo sasa mama akawa amepata wazo la kwamba tuongeze na samaki, ila taaluma ndo tukawa hatuna.
Asili yako ni wapi?
Sisi ni watu wa Tanga. Yeah.
So sasa hivi hapa mtu wa Tanga unaweza ukamsalimia kwa Kitanga?
Hapana.
Kwa nini?
Kisambaa sijakijua vizuri.
Umezaliwa Dar au?
Amna, tumezaliwa huko huko ila mjini.
Imekuwaje mpaka ukashindwa kufahamu lugha ya kwako?
Unajua kila kitu ni malezi. Yeah. Kwa sasa kama hukulelewa kwenye mazingira hayo, huwezi kuwa wa mazingira hayo. Yeah.
Sifa moja ya watu wa Tanga.
Ni wazuri, wanajua mapenzi wanavyodai.
Toba.
Yeah. Na pia ni wakarimu.
Okay. Ukiachana na sifa ya watu wa Tanga, sifa gani ambayo mbaya inasikika mtaani kutoka kwa watu wa Tanga ambayo ushawahi kuisikia?
Sifa mbaya. Hamna.
Okay. Baadaye ukishamaliza, malengo yako ni nini? Ukishafika mwaka wa tatu, ushamaliza masomo yako, umegraduate, umekula keki ya mahafali na nini, unarudi mtaani, malengo yako ni nini?
Malengo yangu ni kuanzisha fish farm yangu na pia kuwaelimisha vijana wenzangu na kuwatia moyo juu ya ufugaji wa samaki, kwa sababu vijana wengi ukimwambia kuhusu kufuga samaki anaona ni kitu kigumu sana, lakini ni kitu ambacho ni rahisi kufanya na pia kinaongeza kipato.
Tunaamini Sia umesema eh?
Ndio.
Tunaamini Sia, siku moja tutakuona utakuwa mama mlezi bora wa familia.
Ndio.
Na unatamani hiyo siku iweze kufika pindi ambapo mambo yatakuwa vizuri.
Ndio.
Umepanga kuwa mama mlezi wa watoto wangapi?
Watatu kwenda juu.
Watatu kwenda juu. Mwisho wako ni watoto wangapi? Yaani unampata mwanaume akikutajia idadi ya watoto ambao wanahitaji, una uwezo huo?
Mimi sina kizuizi, ili mradi tu awe na uwezo wa kuhudumia watoto wake. Hata akitaka 20, ili mradi ana uwezo wa kuhudumia watoto wake vizuri, tutaenda.
Mwanaume wa aina gani unatamani kuingia naye kwenye mahusiano, kwenye ndoa?
Mwenye hofu ya Mungu, anayejitambua, anayejua wajibu wake, na awe mstaarabu na smart.
Maisha ya chuo, una mpenzi hapo?
Hapana.
Hauna mpenzi?
Ndio.
Ni kwa nini?
Sijaamua. Niko focus kwenye elimu sana kuliko mahusiano.
Okay. Sawa, kupitia Buagric TV hakikisha una subscribe chini ya video yako. Mimi naendelea kupiga mastori na bidada anaitwa Sia. Sia, Ni kitu gani ambacho kipendi kwenye maisha yako?
Ndio. Uongo.
Uongo. So mtu akikudanganya unachukua hatua gani?
Naweza nikamuita, nikamwelekeza. Yeah.
Ukamuita mara ya kwanza ukamwelekeza, bado akakudanganya tena, akakudanganya tena.
Ikishazidi mara tatu namwacha.
So akiwa rafiki yako kama wa pembeni hapo ashakudanganya sana, unamwacha?
Unamwacha tu aendelee na maisha yake, sasa utamfanyaje? Una namna.
Kweli? Kwamba unamwachaje? Unamwambia kabisa wewe kuanzia sasa hivi sio rafiki yangu au?
Hapana. Kuna namna tu utajua jinsi gani ya kumkwepa, yaani asiwe karibu sana ili usipate ule uongo. Yeah.
Kitu gani kwenye maisha yako unakipenda sana?
Furaha na amani.
Furaha na amani. Ikitokea umekosa hivyo vitu, na chukua jitihada gani kuvirejesha?
Waga nakaaga tu peke yangu, najitathmini nilipokosea.
Yaani hauna amani, unakaa peke yako?
Yeah. Kwamba nitajiua?
Eh.
Hapana. Napenda maisha kuliko kitu kingine.
Eh?
Napenda maisha kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kama nikiona nimekosa amani au nimekosa furaha, kwa sababu unakuta labda ni changamoto unapitia.
Kuwaga napendaga tu kukaa mwenyewe najitathmini na kusali. Baada ya hapo nakuwa fresh na kuongea na mama yangu sana.
Okay. Ukiwa na ushawahi kukutwa na mawazo,
Eh, nishawahi kukutwa.
na njia gani ambayo nzuri kwako huwa unaitumia kutoa mawazo? Ni hiyo ya kukaa peke yako?
Kukaa peke yangu, kusikiliza nyimbo na kuongea na mama yangu.
Nyimbo za aina gani?
Sana sana napenda bongo flavor na country music.
Unaposema country music, kwa yule ambaye hafahamu ni nini hiyo? Ni aina gani ya muziki?
Kwa Kiswahili sasa hapo ndo changamoto.
Tunajua country boy.
Ah ah, sio, ni zile English songs.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni tabia gani ipo kwa wasichana wa chuo hauipendi?
Kufake maisha.
Wanafeki kivipi?
Yaani haishi uhalisia aliokuja nao. Yeah, unakuta mtu alikuja very humble, akakutana na makundi, akambadilisha, alafu sasa anaanza kuwa mtu wa ajabu. Yaani ninachopenda kuwahusia wasichana wenzangu wa chuo kwamba tusipende kufake maisha, tukubaliane hata kama kipato chenu ni kidogo au ni kikubwa, ishi kutokana na mazingira uliolelewa kutoka nyumbani. Chuo kisikubadilishe, ishi tu hivyo hivyo kama ulivyotoka nyumbani.
Unadhani ni kwa nini ukiwa unatoka nyumbani watu wanakusii chuo huko kawe makini, kama una mpenzi anakuambia da, ukifika chuo huko unaweza ukanisaliti na nini, ukirudi huko utakuwa kwa makini sana. Unadhani ni sababu gani na watu wa nje wana hofu na wanachuo?
Kwa sababu unajua chuo ni mwingiliano wa watu wengi tofauti na kila mtu anakuja na tabia yake. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa usije ukaiga, usije ukabadilika, na vishawishi ni vingi, na pia unakuwa na uhuru. Kule hamna mzazi anayekuambia saa 12 rudi nyumbani. A huku unajipangia mwenyewe uamke saa ngapi, uende darasani, usiende, hamna atakayekuuliza. Ndio maana sana sana tunahusiwa kwamba tusiache vile tulivyolelewa, tuje kama tulivyokuja na tuondoke kama tulivyokuja.
Unatumia njia gani sasa kuishi kwenye hayo maisha ambayo umelelewa pasipo kugeuka?
Cha kwanza ujue aina ya watu wanaokuzunguka. Unajua watu wanaokuzunguka ndo wana, kuna msemo unasema nionyeshe rafiki zako watano nikwambie wewe ni nani. Kwa hiyo wale watu wanaokuzunguka kwanza ndo kitu cha kwanza. Cha pili ni wewe mwenyewe kuwa na malengo kwamba mimi nimekuja kufanya nini na muda wangu hapa ni muda labda wa miaka 3, nitafanya nini ndani ya hiyo miaka 3, na uwe focus kwenye hayo malengo. Ndio saa nyingine unafeli, unajikuta unaenda nje lakini unarudi. Yeah.
Ulishawahi kuwa na mpenzi?
Ndio.
Kwenye umri gani ulishawahi kuwa naye? Sasa hivi au zamani sana?
Zamani zamani.
Zamani zamani. Kitu gani kimefanya mpaka mka separate?
Ni vingi, sitaki kukumbuka.
Ni vitu gani? Ulikuwa hujatulia au ulikuwa bado akili ya kitoto nini?
Amna. Ni changamoto tu, unamwangalia mtu unajua huyu hatuwezi kumove on. Basi.
So mpaka sasa hivi bado unawasiliana naye?
Hapana.
Namba yake haikumbuki? Jina lake je?
Jina nakumbuka, ila siwezi kulitaja. Atajisikia proud sana.
Ungekuwa na namba yake tungempigia.
E, namba yake nishafuta.
Unaweza kurudiana naye akija kukuomba msamaha?
Hapana, hapana.
Ni kosa gani ukiwa kwenye ndoa mwenza wako, mume wako akikufanyia huwezi kumsamehe?
Sijui kwa sababu sijawahi kuwa kwenye ndoa.
Kwenye mahusiano ni kitu gani ambacho mtu akikufanyia mwenza wako huwezi kumsamehe, yaani hata aite vikao ya kukuomba msamaha huwezi kumsamehe?
Ndio huo usaliti ambao unatokana na uongo.
Kwa mtu akikusaliti, unamaanisha wewe ni mwaminifu.
Basi kwa sababu mimi ni mwaminifu kwa upande wangu.
Tabia gani ambayo ipo kwa kaka huipendi?
Kwa kaka in general, yaani mwanaume asipojitambua akawa anafanya vitu ambavyo sio men figure actions, hapo ndo nakuwa simuelewagi.
In general. Sawa, kwa kumalizia ili ni kuache endelee na ratiba yako. Wewe ukiwa mtangazaji alafu mimi ndio mtu ambaye napaswa kuulizwa maswali. Unatamani uniulize swali gani?
Baada ya miaka 5 unapenda uwe wapi? Yeah, hilo ndo swali.
Baada ya miaka 5
Unapenda uwe wapi au uwe nani?
Okay. Baada ya miaka 5 nategemea. Swali gumu, hauna swali lingine?
Kwa mfano, ukapewa vitu vitano uchague na Mungu, yaani tuseme tu Mungu akashuka kama enzi hizo za Musa, akamwambia chagua vitu vitano nikupe mwanangu, utachagua nini na nini na nini?
Vitu vitano?
Eh.
Vitu vitano ambavyo
Mungu akupe sasa hivi. Yeah, utachagua nini na nini?
Yaani ambavyo viko duniani?
Eh, viko duniani ambavyo unavitaka. Hata kama havipo, viko huko out of space pia anaweza akakupa.
Wewe ungechagua nini cha kwanza?
Mi ningechagua afya, hekima, mali, umri na kingine nini? Cha tano ni nini? Cha tano.
Sio mabawa ya samaki. Sasa asipokupa hayo mabawa ya samaki utasikia.
Ah ah. Sasa mabawa ya samaki si yanakuja kwenye mali?
Ah, okay.
Eh. Yeah. Na amani.
Tufanye vinne tu, amani eh.
Eh.
Na mimi ningechagua hivyo hivyo kwa umenijibia nashukuru.
Umeiga.
Umenijibia nashukuru. Okay, sawa. Ukipewa nafasi kwa dakika moja au sekunde chache ili basi uweze kuwasihi vijana, wasichana, wavulana ambao wanakutazama sasa hivi, unatamani kuwapa elimu kuhusiana na kitu gani?
Ndio. Ni wao wenyewe wajitambue, wao ni kina nani na sehemu yao katika jamii na angependa kuwa wapi, na pia tusifikirie tunaitaga ndani ya boksi, tufikirie nje ya boksi, kwa sababu umri wetu sisi ndo umri wa kutafuta, ndo umri wa kujenga. Tunapokuja kuzeeka baadaye tusije tukawa walalamishi, huyu hanipendi sijui nini. Ah, sasa hivi ndo muda wa kufight, kutengeneza, then tukija kuzeeka tunakuja kula matunda tu ya ujana wetu.
Asante Sia, umetisha. Asalamu alaikum.
Waalaikum
Unataka uondoke umwache rafiki yako?
Ah, simwachi, nipo.
Unataka naye umuone. Mimi naitwa Nico, unaitwa Farhat.
Farhat.
Farhat, asili yako ni wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Sifa moja ya watu wa Zanzibar.
Ni wakarimu.
Wakarimu. Kwa hiyo ni mkarimu.
Yeah, ni mkarimu.
Okay. Chakula asili Zanzibar wanapendelea kula nini kule?
Zaidi ni wali.
Wali. Mabiriani manini.
Eh, ndo wali unafanywa vyakula tofauti, pilau, biriani.
Ulivyokuja Bongo kaingia zako Morogoro, ni chakula gani unapendelea kula hapa?
Ah, sana ni wali kwa sababu pia kuna limwa mchele Ifakara unatoka, ni rahisi sana. Lakini pia hata ugali na.